Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tuudhi mraatu zawjaha fi dunya, hatomuudhi mwanamke kumuudhi mume wake katika dunia, illa qalat zawjatuhu min alhuri alain, isipokuwa atasema mke wake katika mahuru alain, la tuudhihi, musimuudhi huyo bwana, qatalakillah, Allah subhanahu wa ta'ala na akuangamize, fa innama huwa indaki dakhilun, huyo yupo kwako kwa muda tu, yushiku an yufarrikaki ilaina, hivi punde tu atakuondokea na atakuja kwetu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inaonyesha ikiwa mwanamume atakuwa ni mwanamume mwema, anaishi na mke wake vizuri, anamtekelezea mke wake mahitaji yake yote, halafu huyu mwanamke anatokea anamuudhi tu, anamfanyia visa tu visivyokuwa na sababu, basi jambo la kwanza, wale wanawake ambao ni mahuru lain wa huyu mwanamume wakiwa huko aliko mbinguni, watakuwa wanamwapiza huyu mwanamke hapa duniani, kisha wanamwambia japo wenyewe hasikii kwamba wewe huyo usimuudhi bwana, huyo mtu mwenyewe apita njia tu hapo kwako, maisha yake atakuja ishi na sisi huku, kwa sababu maisha ya akhera ndio maisha marefu, ndio maisha bora. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha wanandoa, sio kwa mwanamume tu, hata kwa mwanamke. Wanandoa ni lazima watu waishi kwa wema na hisani. Pale ambapo utakuwa unamkera mwenzako, unamuudhi mwenzako, maisha yenyewe ya dunia ni maisha ya kupita njia, ni mafupi tu. Jua kwamba yupo atakaye kwenda kumstarehesha huyo mwenzako kwa muda mrefu, kwa milele, na wakati huo ukiyafanya hayo atakuwa akikulani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuishi katika ndoa zetu kwa maelewano na masikilizano na furaha, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na wake zetu tuende tukawe mahuru laini wa kila mmoja katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.